Kuna video ambayo ni ya Ferdinand Waititu ambayo nataka kukuchezea hapo mbele, ambayo imetrend, imegonga vyombo vya habari akiwa na nguo za jela, ambao watu wameulizana maswali mengi, ni nani ameweza kuiachilia kwenye mitandao. Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya picha ya Ferdinand Waititu kuweza kugonga vyombo vya habari akiwa kule kwenye jela. Kabla tuendelee, usahau subscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo picha hii hapo unayoiona hapa ya Ferdinand Waititu imeweza kugonga vyombo vya habari, ambapo inasemekana Ferdinand Waititu ama Waititu ambaye alijulikana kama baba yao, ukikumbuka hapo nyuma aliweza kushikwa na aliweza kushikwa baada ya kuonekana alikuwa amekuwa mfisadi wa shilingi milioni 588, ambapo alikuwa achiliwe na shilingi milioni 52, ambapo alishindwa kutoa ile bondi, na baadaye ikasemekana aweze kushikwa miaka 12, ambapo ukikumbuka vizuri walikuwa na bibi yake ambaye pia naye aliweza kufungwa mwaka mmoja. Basi leo picha imeweza kugonga vyombo vya habari ambapo haijulikani ni nani haswa ameweza kutoa picha ile ya Waititu akiwa kule ndani, ambapo ukikumbuka hivi juzi Waititu kuna wakati ambapo alikuwa mgonjwa, kesi ikiendelea na baadaye kuweza kukimbizwa hospitalini. Ila leo tumeweza kuona picha ya Waititu akiwa na nguo rasmi za jela ikiwa imeachiliwa kwenye vyombo vya habari. Haswa ikijiuliza, je, ni nani haswa ameweza kuachilia ile picha? Bila kwenda mbali, kuna video ambayo nataka nikuchezee, video ambayo ni ya Ferdinand Waititu ambayo imeweza kutokea ama imeweza kuachiliwa wakibishana ama wakisumbuana huko ndani ya Ferdinand, ambapo wengine wao wameweza kusema ni AI ama imeweza kueditiwa na AI, ambapo ukikumbuka vizuri AI ina edit ama inamfanya mtu awe kwenye hali ambayo si yeye. Imefanya vitu mingi, Gen Z wamejaribu kufanya vitu na wamefanya vitu mingi zaidi na AI. Ni jambo la kustua, ambapo ukikumbuka Waititu aliweza kushikwa dhidi ya ufisadi, ambapo ukikumbuka vizuri nchi natumai si Waititu peke yake ambaye ni mfisadi. Kuna wafisadi ambapo sheria ikiweza kufuatiliwa vizuri, basi Waititu huenda akapata wenzake ambao wataingia kwenye ile ufisadi ama kwenye ule ufisadi ambao ni wengi ambao wameweza kuchukua mali ya umma kama Waititu, na ni vizuri iwe mfano kwake, ingawa wengineo ambao wako nje pia wanafaa kuweza kuchukuliwa na kuwekwa pale kwenye ile kesi ama ufisadi. Huenda hakula ile pesa ambayo inasemekana alishikwa nayo peke yake.
Kuna mko mnasemaje? Mko mnasemaje? Kuja. Wewe fungueni bana. Cheki, toa huyu jamaa. Kujeni, fungua. Fungua si. Fungua. Nakuja. Fungua. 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 Naenda sasa. Naenda.